Msamaha haiwezi kuwa msamaha kama unasema kama nimekukosea.
Mm.
Wacha hata nikuambia, hata kwa hiyo Biblia ambayo wanasoma sana, hiyo Biblia moja, the one Bible, kuna kitabu cha kwanza cha Yohana, kifungu cha kwanza na mstari wa 9.
Yes. Mm. Mm-hmm.
I got it right, eh?
All right. Amen.
Yohana ngapi?
First John
Mm-hmm.
First John.
chapter 1 verse 9. Hebu soma.
Okay.
Ndio msione na wadanganya, alafu nikuambie kitu ambayo tumeambiwa.
Yeah.
Verse 9, eh?
Ehe.
First John chapter 9. Kwani ni safari.
Ehe.
Imekuwa mbona itaki?
Kitabu cha kwanza cha Yohana. Ehe. Kifungu cha kwanza mstari wa 9.
Okay, dakika moja tu hapa. Biblia yangu kidogo ni kitambo ifunguliwe.
If we confess our sins, if we confess our sins, he is faithful and just to forgive us.
Yes. Mm-hmm. Okay.
Unanielewa?
Yes, yes.
Lakini kitu ya kwanza ambayo tumeambiwa ni tufanye nini?
Mm.
Tukubali makosa ambayo tumefanya.
Ndio.
Yeah.
Unanielewa?
Mm-hmm.
Sasa utakuja aje kuomba msamaha kama haujakubali makosa ambayo umefanya?
Mm. Mm. Naona
Utakujaje kuomba msamaha? Unajua nikikuja kukuomba msamaha lazima niseme, Orwoba, nimekukosea.
mm. Mm-hmm.
Ulikuwa unajaribu kutetea wamama, naona huko bunge wamekufinya kabisa, na badala nikusikize nikakufukuza, nikakutumia vijana wakufanyia hivi na hivi, na nimeona kwamba hiyo ilikuwa ni makosa kutoka pande yangu.
Okay. Mm. Mm-hmm. Yeah. Mm.
Naomba unisamehe.
Samehe.
Unisamehe.
Lakini huwezi kuja useme ati sasa kama nimekukosea aje tena?
Mm-hmm. Mm.
Haujakubali makosa ambayo umenifanyia, utaniomba aje msamaha?
Okay. Mm.
Ndio swali.
Naweza kuwa nimekukosea na sijui. So kama nimekukosea jamani, senator, kana naweza kuwa I'm a human being.
Wewe unataka kuniambia hii serikali yangu na yetu inajua ijakosea wamama?
Yes. Okay.
Kutowapatia zile ahadi ambazo walikuwa wamesema watatimiza, kutotimiza?
Mm-hmm.
Sasa watajuaje kama wewe mwenyewe ukubali kufika huko?
Yeah.
Unataka kuniambia rais wetu mpendwa,
Mm.
Ndio.
Yes. Mm.
ambaye alikuwa at one time rafiki yangu, William Ruto, hajui kuwa wamama wanauliwa hapa?
Mm-hmm. Mm. Urafiki uliisha, eh?
Ati femicide, hajui kuwa kuna wamama wamekufa Kware tu, wamama wangapi wamekufa Kware?
Yeah. Yes. Very true, very true.
Haya, hajui kuwa yule ambaye alikuwa ameshikwa.
Wacha nisome cha kipengele nimekipata. Nimekipata kinasema, if we confess our sins, he is faithful and just and will forgive our sins and cleanse us from all unrighteousness.
Umekipata? Yes. Lakini kitu ya kwanza ni ati ufanye nini?
Ni ukubali ya kwamba tu if we confess.
Ukubali kwanza makosa ambayo umefanya.
Ndio.
Okay.
Uwezi enda kwa Mungu useme, Mungu, kama nimekukosea.
Eh.
Uwezi.
Mm.
Lazima ujue.
Mungu amesema ye mwenyewe kwanza you confess.
Ndio.
Kwanza ukubali makosa ambayo umefanya.
Ya kwamba umekosa. All right.
Umeelewa?
Yes.
Kama mimi sasa ile walikuwa wananiambia hapo, simama uapologize.
Baada uli apologize wewe pia uli apologize.
Yeah. I gave my own apology.
Ndio.
Kwa sababu nikiwa nikitafuta justice kwa yale maneno ambayo nilikuwa na report, kuna wenzangu ambao waliona kuwa niliwakosea.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Waliona kuwa vile ambavyo nilikuwa naongea ilikuwa inawafanya hao ndio wanakaa wabaya.
Yeah.
Yes.
Wale wenzangu ambao walikuwa na feel Gloria ametukosea, nilisimama pale na nikasema najua kuna wenzangu ambayo nimekosea, kwa sababu the manner with which nilikuwa ninatafuta hii justice ipewe kwangu, kuna wale ambao hata niliwatukana na ninawaomba munisamee.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Msamaha.
Hiyo ndo ilikuwa ile apology yangu kutoka kwa my heart.
Okay. Mm. Mm-hmm.
Wachana na hii ingine ambayo mtu ambaye alikuwa ananinyanyasa huko ndo ananiandikia nisome. Wachana na hiyo.
Mm.
Ai.
Hiyo ni kando.
Ah, yeah.
Ile yangu ya ukweli nilisema wenzangu, yeah.
Manake tulishangaa apology yenye imeandikwa hii.
Na unajua sasa ndio nakwambia pale bunge ukiingia vitabu na vitabu utaandika.
Mnaandikiwanga pia hizi vitu za kusema.
Mm.
Kwa sababu hata hiyo mtu mwenye aliandika hiyo, mwenye alidraft hiyo, ni huyu tu ambaye nilikuja kushtaki.
Yes. Yes. Mm.
Na unajua yeye si mbunge, yeye si speaker, lakini somehow jina yake ilijipata kwa apology.
Mm-hmm. Mm. Okay.
Yet ni Senate ya Kenya ndio ilini suspend, lakini akaenda ka draft ati akajiingiza pale ndani na
Akajiweka pia yeye.
Mm.
akaingiza mpaka jina yake. Ndio sasa akimbia kotini aseme hata ulisikia alini apologize.
Mm. Yeah, okay. Okay.
So kuna vitu zinafanyika na watu. I think shida yangu moja pia ni mimi si mwanasiasa.
Mm.
Unajua ningekuwa mwanasiasa kuna vile ambavyo wanasiasa wanafanya kazi, vitu nyingi vinafunikwa.
Mm. Yeah.
Lakini mimi nadhani pale tunaenda na hii Kenya, tunahitaji watu wengi kama mimi ambao si wanasiasa waingie siasa.
Mm. Mm-hmm.
Ndio siasa yetu ibadilike.
Mm. Yeah, tuone vitu from a different perspective.